Kitu ambacho huwa nafurahia na huwa nakifanya kila siku, napenda sana kumwimbia Mungu. Na huwa namuona Bwana nikimwimbia Mungu.
Unamwona Bwana?
Yeah.
Kivipi?
Nikiimba huwa najisikia vizuri sana. Hiyo ndo moment ambayo inanitokea kila siku. Yeah. Napenda kumwimbia Mungu. Yeah. Hivyo tu.
Kwa ndio hivyo tu?
Hivyo tu napenda kumwimbia Mungu.
Ah, Mfelo bwana wewe.
Yeah.
Unaamini kwamba kwenye madhabahu waimbaji nyinyi mnaenda kupanda kuimba?
Watumishi.
Yes, watumishi. Unaweza ukapokea laana na baraka. Did you believe that?
Yes. Madhabahu ni kitu kitakatifu.
Mtu anawezaje kupokea laana kwenye madhabahu na mtu anawezaje kupokea baraka kwenye madhabahu?
Kwanza kuna tofauti ya madhabahu.
Yes.
Ukishamuelewa Mungu unayemtumikia, kuna madhabahu hautapanda. Ukiwa mtu wa rohoni, utaona tu hii sio madhabahu nzuri mimi kupanda. Yeah. Mfano mimi kipindi fulani 2019 wakati ndo nimefika sasa Dar es Salaam. Nilikuwa nasali Moravian Tabata. Sawa? Mchungaji wangu nilikuwa sina mazoea naye kivyo. Japo alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa msukuma mwenzangu. Akasema mkiwa mnaalikwa muwe mnakuja kwa mchungaji. Lakini mimi nikiwa nikipata mialiko ya makanisa ya kwenda kuimba si mikesha, simwambie mchungaji. Kuna siku nishaye kwenda sehemu nikasahau nyimbo zote kwenye madhabahu.
Kwenye madhabahu?
Na nikaanza kusikia vichomi, nikarudi kuombewa kesho yake, na niliugua sana kama wiki moja. Mchungaji akaniambia madhabahu uliyopanda haikuwa iko sawa, haikuwa madhabahu ya Kristo. Kwa hiyo nikajifunza kitu japo kwa vitendo, nijifunza kwa vitendo.
Ngoja kwanza Mfelo. Ilikuwaje kuwaje hapo?
Yaani nimepanda kuimba hivi kwenye madhabahu, siwezi kusema ni wapi.
Mambo. Yes, of course, you can do that.
Nimesimama kuimba hivi nikasahau nyimbo zote. Ushasahau hadi nyimbo zako? Nikasahau. Kinanda kinapigwa, watu wanapiga, nimesahau hata nyimbo za tenzi siwezi kuimba.
Kwa hiyo umesema
Na nikasikia vichomi, hofu, natetemeka. Sawa. Kwa hiyo hapo sikudhurika. Mungu alinionya kwa vitendo, usiimbe. Nilishuka ninatetemeka. Kutana na mtu anayetetemeka. Nilitetemeka. Ya watu wanaweza kahisi amepata nguvu ya Mungu labda na Roho Mtakatifu, lakini mimi nilikuwa natetemeka kweli, natetemeka kwa sababu either ningeenda kwa mchungaji labda Mungu angenilinda, au mchungaji wangu asingeniambia niende, angeniambia nisiende.
Roho Mtakatifu amemshukia.
Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuwa na wazazi wa kiroho. Yaani sio tu kuwa na mchungaji kwamba atakuombea ukipata shida fulani, hata ukiwa umepata mwaliko. Mimi kila nikienda sehemu lazima nimpigie mchungaji wangu kuhudumu. Baba, ninaenda sehemu fulani, naomba maombi.
Sasa watu hawakukushangaa kwamba what happened?
Watu wa kushangaa waliona ni nguvu ya Mungu. Yeah, watu waliona ni nguvu ya Mungu, ameweweseka, amepata nguvu ya Mungu.
Okay.
Lakini mimi nimesahau nyimbo, nimesahau kila kitu, niliondoka. Niliposikia tu vichomi, nikaondoka. Yeah.
ST Bongo, nyumbani kwanza.